Fimbo ya unyonge ni umoja, ni umoja, ni umoja, ni umoja, ni umoja. Mheshimiwa mbunge wa viti maalum, Mheshimiwa Jackie, kwanza tunaendelea kukushukuru sana. Mambo mengi umeyafanya kwa akina mama, lakini kama tulivyokusomea risala yako, sisi Kaliua tuna jembe. Na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo, hawa akina mama wakikuona hivi wanafurahi sana. Kwanza wamepokea kwa shangwe sana vyombo ulivyowanunulia vya kusaidizana kwenye, na tayari tumewaambia vyombo vyote vipo hapa Kaliua, vipo tayari kupelekwa kwenye makata. Sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Jackie, kwa heshima, kwa sababu tumeshazungumza, mkaribishe mbunge mwenzie.
CCM oye! Kina mama safi! Nani kama Kwezi? Kwezi anatosha, atoshi. Masufuria na vyombo kila kata oye! Mheshimiwa Kwezi Alois, mi kama mbunge mwenzako ninayetokana na kundi la kina mama hawa wa Kaliua walionichagua, tuko wote pale ndani mjengoni kwa ajili ya kuwatetea wananchi wa mkoa wa Tabora wakiwepo wakina mama wa Kaliua. Imenipendeza kuja Kaliua kwa kina mama, na mimi ni kama unavyofanya ziara wewe ukiwa mbunge wa jimbo kwa wananchi, na mimi inanipendeza kufanya ziara kwa wamama wangu tuweze kuleta habari njema ya bajeti ya mwaka wa 2021/22. Kina mama wengi hawa muda mwingi wako bize na kazi. Kuna wengine hata muda wa kuangalia TV hawana, kusikiliza redio hawana, hawajui bajeti inatoka wapi na kwenda wapi, imegusa nini na wasaidiaje na wananufaikaje nao, hawajui. Kwa hiyo inabidi ni jukumu letu sisi kurudi kuwaeleza kina mama, ili hata watu wa upinzani wakianza kuibeza bajeti yetu, wao waweze kusimama na kuitetea kwa sababu wameeleweshwa na wabunge wao. Ndio kazi iliyoleta hapa zaidi, lakini vile vile kuweza kufuatilia, kuongea na madiwani mikopo ya 10% katika halmashauri, na tukagundua tu kwamba katika halmashauri yetu vikundi bado vipo vingi havipati mikopo, vimesajiliwa. Changamoto kubwa, kina mama hawa hawarudishi mikopo ile, na nimeongea na wamama wangu wa Kaliua, wamesema wanaenda kuwahimiza wana vikundi wenzao wahakikishe mikopo inarudi ili na wao waweze kupata. Lakini vile vile namna gani ya kuweza kudumisha umoja wetu wa wanawake wa Kaliua ili uweze kuwa imara. Tunaposimama kwenye mikutano kule, ili mkutano wako ufane, kina mama wanahitajika. Kina mama oye! Kwa hiyo nimewaagiza kina mama na nimewaomba mama wenzangu, viongozi wenzangu waende kwenye kata kule, kwenye matawi na mashina, waongeze akina mama wengi waingie Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kina faida zake na neema zake. Leo wao wameambiwa bajeti ya mwaka 2021/22 ambayo yuko chini ya mama yetu shupavu Mama Samia Suluhu Hassan, wameambiwa live na mbunge wa viti maalum. Kwa wakiingiza akina mama wengine nao watakuwa wanakuja kwenye mikutano yetu sisi wabunge, tunawapa habari njema za nchi inavyoenda. Kwa hiyo ndio ujio wangu katika jimbo lako kakaangu. Naomba nikukaribishe sana, pole na ziara zote, pamoja na kwamba una ziara na una mkutano saa 10, lakini usema hapana, mkutano wa mbunge wa viti maalum alioitisha wakina mama lazima ni uheshimu na mimi nihudhurie. Huyu ni kiongozi jamani, ni mbunge wa kuigwa. Nani kama Kwezi? Hakuna. Lazima tuhakikishe tunapigana na Kwezi, tunalia na Kwezi, si ndio? Tupiganie Kwezi, si ndio? Hakuna pacha wangu, mnamwachaje? Kaliua haiwezi kwenda bila Kwezi. Maendeleo mmeyaona wenyewe. Wape habari kule watu wa kwenye matawi na mashina. CCM oye! Sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kaliua.
Asante, tunaokoa muda. Asante sana, asante.
Wakina mama oye! Mheshimiwa Jackie, bomba si bomba?
Hatoshi.
Na chenchi inabaki.
Naomba nichukue nafasi hii. Mama zangu, mimi nimepita kuwasalimia, lakini kwa sababu ndo nimepata fursa, niko kwenye ziara kwenye kata zenu. Jana nilikuwa Usinge, nimemaliza Kamsekwa, nimetoka Kasungu na kuja hapa mjini. Nataka niwaambie, mimi nawashukuru sana kuchagua Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru kwa kukipigania Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru kunipigania mimi. Nawashukuru kunipa Jaki. Nawashukuru kunipa Rehema. Nataka niwaambie kwa kweli, kwanza huyu tuko kundi moja, kuna kundi letu kule bungeni. Yaani tuna share kama ni shida hii, shida hii. Tuna wabunge wengine wa Katavi na nani wa Arusha sijui. Yaani tuna katimu kazuri sana. Nataka niwaambie hilo kwamba wote huwa tunasaidiana naye. Hata issue ya Isawima ilipotokea shida, mimi nilimwambia Jaki twende. Kwa hiyo tukaja na naibu waziri Mary Masanja, tukazunguka, tukaangalia hifadhi, tukaangalia kila kitu. Alafu tukatoa msimamo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimekuja hapa kwa mambo mazuri, lakini lazima niungane naye mkono. Hapa tumeanza kazi ya maendeleo. Hivi tunavyoongea tarehe 2 tenda zimeshafunguliwa za barabara za lami. Ile ya Kasungu mpaka pale. Alafu tenda nyingine tunamalizia barabara kutoka Bomani mpaka njiani pale. Alafu tunapiga kutoka Ufukutwa pale ile line ya Misufini yote mpaka stendi mpya. Alafu tunapiga pale kwa Mama Tulayaze mpaka Misufini. Alafu tunapiga ile ngoja nimalize sasa. Alafu pale kwenye geti la mission tunapiga lami mpaka kuja hapa kwa Mama Deo. Alafu tunapiga mtaa wa Sado. Alafu hii barabara kubwa inapigwa lami awamu ya kwanza. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Mambo mazuri mazuri nataka nikawaambie pale. Mpaka sasa hivi kwa miezi 8 tulishapokea bilioni 8 na milioni 400, milioni 8,000 na milioni 400. Ikiwemo kumalizia hospitali pale bilioni 1.5 imelala pale. Na kwenye vituo kule tunaenda Usinge, shahidi huyu hapo, tumepeleka milioni 500. Tunapeleka Igagala 500. Tunapeleka Zigimlole 500. Kilomita 60 500. Hayo na watajeni ya haraka haraka, lakini sekondari maalum ya bilioni 4 katika mkoa imetolewa sekondari moja. Inajengwa jimbo hili. Inajengwa pale Igagala. Mnanielewa ndugu zangu?